Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi ni Tokorumba Lebabas. Mwekezaji wa kigeni kutoka kampuni ya Kigelia Africana Limited anayemiliki ardhi kwa ajili ya kufanya masuala ya uwekezaji wa utalii katika kata ya Olorien wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Inaelezwa kwamba askari ambao hajitambulisha kwake wanatokea wapi walifika katika eneo lake majira ya jioni kuwatoa walinzi wa kampuni binafsi aliyoajiri yeye kwa ajili ya kulinda eneo lake analolimiliki kisheria kwa ushahidi wa nyaraka mbalimbali zilizopewa na serikali. Walinzi wa kampuni hiyo binafsi walipata kazi hiyo ya kulinda eneo hilo kwa kuwa ana ujenzi katika eneo hilo na alipata kibali kama ambavyo sheria inaelekeza kutoka ofisi ya mkurugenzi wa Arusha DC siku ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2026. Na siku ya jana ambayo ni siku ya Jumapili, ofisi hiyo hiyo mkurugenzi wa Arusha DC ilitoa barua nyingine ya kuzuia ujenzi huo kwa madai kwamba hakukuwa na kibali cha ujenzi ambacho alipaswa kukiomba katika halmashauri hiyo ya Arusha DC. Barua hiyo ilieleza kwamba anapaswa kuacha mara moja kufanya ujenzi huo bila kuonyesha kama wanatambua ama hawatambui kibali ambacho ofisi hiyo hiyo walikitoa kwa mwekezaji huyo siku 5 zilizopita. Mwekezaji huyo pia aliwahi kutoa taarifa kwa afisa mtendaji wa kata ya Olorien tarehe 4 ya mwezi wa 3 mwaka 2026 ambayo alieleza kwamba kuanzia tarehe 11 ya mwezi wa 3 mwaka 2026 atafunga barabara inayopita katika eneo la shamba lake kwa kuwa kutakuwa kuna ujenzi ambao utakuwa unaendelea. Kwa hiyo barabara hiyo itafungwa kwa muda, na mtendaji wa kata hiyo ya Olorien alibariki swala hilo. Ujenzi ukiwa umeanza tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2026, tarehe 15 ambayo ni siku ya jana, siku ya Jumapili ambayo sio siku ya kazi. Ofisi za umma mara nyingi huwa hazifanyi kazi, hasa za halmashauri. Tena ofisi ya mkurugenzi ukiona imefunguliwa ama kufanya kazi, basi ni dharura kweli kweli. Swala hili ambalo halikuwa na udharura wowote, lakini ofisi ya mkurugenzi inaonyesha kwamba imetoa barua siku ya jana hiyo hiyo ambayo ni siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 2026, kwa maana ya kwamba barua hiyo iliandikwa kwa udharura mkubwa ya kusitisha ujenzi wa eneo hilo ambalo linamilikiwa na mwekezaji huyo. Baada ya kupokea barua hiyo, mwekezaji huyo anaelezwa kwamba alipigiwa simu ikimwelekeza kwamba kampuni ya ulinzi aliyoiweka hapo inapaswa kuondoka na italetwa kampuni nyingine ambayo hiyo kampuni itakuwa ina jukumu moja tu, siyo ya kulinda eneo hilo bali ya kumzuia asifanye kitu chochote. Kwa kujihami, mwekezaji huyo akaita waandishi wa habari ili wapaze sauti kwa mamlaka za juu zitambue kile ambacho kinamtokea na kuona kwamba sio sawa. Baada ya waandishi kuondoka, inaelezwa kwamba walifika watu wakiwa na sare zilizoonekana ni za jeshi la polisi na kujitambulisha kwamba wao ni askari, na geti la eneo la kuingia katika shamba hilo linapaswa kufunguliwa na kampuni nyingine ya ulinzi inapaswa kuingia hapo na kulinda eneo hilo, kitu ambacho mwekezaji huyo alikipinga na kusema kwamba sio sawa kumbadilishia walinzi na kumletea walinzi asiwatambua ni sawa na kumweka kizuizini. Lakini askari hao hawakujali, wakafungua geti na kuikabidhisha kampuni hiyo binafsi kulinda eneo hilo.
Waliigonga yenyewe afu wakaingia, kama unavyoona kamera inavyoonyesha wao wakiingia wa kwanza. Baada ya wao kuingia, wakakamata askari wetu wakawapeleka polisi mpaka na gari letu. Wakaacha gari letu kituo cha polisi Ngaramtoni, wakaenda kuficha askari wetu kituo cha polisi Usa. Walipomaliza wakaruhusu gari ya Insa ingie kama ulivyoona kwenye hiyo video hapo. Baada ya hapo mimi nikarudi baadaye usiku tena, baada ya yule mteja kuniomba nimletee barua kufunga fensi yake, maana swala wake watatoka. Ndio unaona hiyo video ya mwisho hapo, Insight wanakataa kumfungulia, wamemweka mateka kwenye nyumba yake.
Inaelezwa kwamba askari hao hawakuonyesha wala hawakuwa na kibali chochote cha mahakama kwa kuwa ilikuwa ni siku ya Jumapili, na suala hilo pia halikuwa la dharura ambalo lingeshindwa kusubiri wakati mwingine, kwa kuwa haikuwa ni kesi ya jinai ama ya uhujumu uchumi ambayo ilikuwa ina madhara ya haraka. Inafikirisha sana kwa nini mambo yote hayo yametokea kwa haraka, kinyume cha taratibu na sheria za uwekezaji, lakini pia za kuingia katika eneo la mtu, kama ambavyo mmoja kati ya wanasheria wanamsimamia mzungu huyo walivyoeleza. Usiku huo wa tarehe 15 ya mwezi wa 3 2026, yani Jumapili hiyo, hapa hii ni video inaonyesha mzungu huyo akiwa anahitaji kutoka nje ya geti lake, lakini kampuni hiyo binafsi ya walinzi ilimzuia.
Kwa kutokufungua geti hilo ambalo kampuni hiyo ilikuwa imeshabadilisha kufuli lake.
They refuse to open the gate. I'm going to give you a witness. I've videoed them. I said to open the gate.
No problem. Then tomorrow.
Yeah.
Don't worry.
Then I asked myself to go out my gate. I'm not allowed to go out my own property. These people have arrested me.
No problem. We'll work it out tomorrow.
Yeah, but I can't be locked in my own house.
That's the problem.
Yeah. So you are breaking the law, all of you.
Tumalize hiyo shida kesho. Good.
This is ridiculous.
We can go the other round there.
Yeah.
Wow.
Just,
We'll work it out tomorrow.
This is illegal. What you are doing is illegal. You cannot keep me locked in my house. You know that.
They're just normal guards.
Yes, but you know what's illegal and legal. Can I lock you in your house? Can I be allowed to lock you in your house? Would the police come if I locked you in your house? Yeah. So do you have no opinion? You just do what you're told. You lock people in because Faisal told you to lock him. Who told you to lock me?
I believe you powerful people can settle yourself.
Yes, but who told you to lock me? Who gave the order to lock?
It's under TDT. Under TDT.
TDT. The boss.
The management, I'm not sure who gave us it's from the management and the
Okay. Well, I'm going to prison now, okay? Because you locked me. Okay, thank you. Do I get some?
Na video hii inaonyesha ni siku ya tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2026 asubuhi, mara baada ya kupambazuka. Mzungu huyo ambaye ni mwekezaji hapa anailalamikia kampuni hiyo kwa kumzuia kufanya shughuli zake.
Where is the people? Give me his phone number.
They are allowed to pass in. Your workers, they are allowed to pass in.
Yes.
But not through this gate. They are allowed to pass in through that.
No, no. That's KDT property. We're not allowed there. You're not allowed here. I'm not allowed there. This is my gate. Open this gate.
There is no way we can
open this gate.
So you're only making it harder for us.
Huh?
You're only making it harder for us. I think
It's harder for me.
We can't
I'm not allowed to leave my property.
No, you're making it harder for us.
I want to go out my gate. Can you let me go? Please, can I go out my gate? Are you going to detain me? Are you detaining me?
You're not
Do you want to arrest me? Open my gate. I want to go out my gate.
It's better you speak to the management.
Let us make the communication to
Tell them I am leaving. I want to leave through my gate. My staff are coming in my gate.
Wait for the phone.
Give me the number. Give me the number. You have no right to do any of this. You are here illegally. You need to open my gate and you need to leave. This is a kibali from the fucking government. You've seen that. So how are you defying the government?
We have no conflict with you.
You're breaking the law.
We have no any conflict with you, boss.
Yes, because these Mazungus from KDT management, they are breaking the law and they send you to do it. They don't do it themselves.
Wait a little bit.
Open the gate.
Just wait, boss.
No, I'm not waiting. This is my property. Open.
We can't open.
Yeah, you can open. Can bring the key.
No.
I need the key for the gate to be open.
Turudi nyuma siku ya jana. Je, kilizungumzwa nini kabla ya haya yote kutokea?
Mmiliki wa eneo hili alikuwa anatumia barabara moja wapo ambayo inatokea bypass. Sasa mgogoro unaoonekana hapa ni kwamba mmiliki wa mwanzo aliyeuza eneo hili bado anataka kutumia barabara ile, ingali barabara ile si tena ndani ya eneo lake, niko ndani ya eneo aliloliuza.
Lakini pia hapa ili eneo lina title ambayo ilikabidhiwa kwetu na ina kibali cha TAWA kwa ajili ya wamepewa eneo, wamepewa permit kwa ajili ya kuanza kuweka wanyamapori katika eneo hili. Kama ilivyo plani yenyewe ya eneo hili linatakiwa liwekwe wanyamapori, na hivyo ilitakiwa ni muhimu kufanyiwa fencing ya eneo lote, kwa sababu lisipofanyiwa fencing wanyamapori wanaweza wakatawanyika bila utaratibu. Sasa ili kuweka fencing, eneo la fencing lilikuwa ni dogo sana na waliomba kibali cha ujenzi, building permit, ambacho kilitolewa tarehe 9 mwezi wa 3, na baada ya kutolewa kibali hicho basi kazi iliendelea ya eneo hilo dogo la kuwekea uzio mpaka leo walipopata barua kutoka kwa kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha, tukimaanisha wilaya ya Arusha, ikiwazuia kufanya ujenzi wowote kwa sababu hawana kibali chochote cha kufanya hicho wanachokifanya. Sasa imeshangaza kidogo kwa sababu tayari kibali kilishatoka na sisi tulikuwa tunaendelea kulinda na kuhakikisha kazi hiyo inafanyika kwa weledi. Kwa hivyo na tunashangaa kwanza, anyway, kibali kimetoka siku tarehe 15 mwezi wa 3 ambao ni siku ya leo ya Jumapili, na tujui kimetoka tokaje siku kama ya leo wakati tayari kibali cha ujenzi kilishatolewa. Kwa hivyo nadhani mgogoro huu unaanzishwa tu na mwekezaji wa upande wa pili ambaye anataka tu kumbaye aliuziwa eneo hili. Kwa hivyo sisi hatukubaliani, na nadhani tutaendelea kulinda eneo hili licha ya zuio la kutoendelea kujenga fence. Eneo hili litaendelea kulindwa basi mpaka hapo kesho tutakapoonana na mamlaka za wilaya ya Arusha, hasa kwa mkurugenzi, ili kupata maelezo zaidi.
Inafanywa na mwekezaji ni shughuli mbili, na ukiona hii eneo imegawana mara mbili, kuna eneo ya zoo na kuna eneo ya hoteli. So kuna upande mmoja ni hoteli, nilikuwa nasema ni ya super luxury na vyumba kama 15 iliyokuwa ina receive wageni kutoka kote. Hii hoteli ina restaurant pia na pia ina hii zoo ya kuonesha wanyama kwa wageni waliokuwa hapa na pia na watu waliokuwa wanatembelea au watalii waliokuwa wanapita, sababu tuko kwenye njia ya kwenda Manyara na Ngorongoro. Hata wageni waliokuwa wanapita walikuwa wanaweza kupita hapa wapate lunch na pia waweze kuangalia wanyama. So hii ndio project iliyokuwa hapa na ina opportunity kubwa ya kuwekeza, kuingiza hela kwa ajili ya serikali in terms of kodi, levies na vitu vyote kama hivyo. Kwanza tunashindwa kuleta wanyama hapa na tayari tumeshawekeza nini hizi sehemu za kuhifadhi wanyama, so tunapoteza income. Yeah. Pili, kashalipa TAWA, kashalipa permit zote za TAWA, yet kwa miaka miwili ameshindwa kuleta wanyama. Tatu, ni ngumu kuendeleza hii project wakati tunakuwa frustrated na investment, hata wageni kuja kukaa hapa inakuwa ngumu, sababu income hatupati, mwekezaji kashaweka hela hapa, mara tunasumbuliwa, mara tunaitwa huku, mara tunaitwa huku, wakati sisi tunajua nchi yetu ni nchi inataka uwekezaji, ni nchi iliyokuwa inataka usalama wa uwekezaji, na tunaomba sana serikali itusikilize.
Tumejaribu kumtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha kwa njia ya simu, Kamanda Justin Masejo, lakini simu yake imeita bila mafanikio. Kitengo cha habari cha jeshi la polisi mkoa wa Arusha tulipatia taarifa hizi, wakasema wanafuatilia na zikikamilika pia tutajulishwa. Juhudi za kuendelea kusubiria taarifa hiyo zinaendelea. Kwa upande wa mkurugenzi wa Arusha DC, naye simu yake imeita bila mafanikio, huku kitengo cha habari na mawasiliano katika halmashauri pia hiyo ya Arusha DC imelipokea swala hilo, lakini mzungumzaji wa mwisho ni mkurugenzi, na juhudi pia za kumtafuta mkurugenzi pia tunaendelea nazo. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas.